Amen. Shalom mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mshukuru Mungu kwa sababu ametujalia na hatimaye tumepata wakati mwingine mzuri wa mimi na wewe kukutana hapa madhabahuni. Utaratibu wetu unabaki pale pale. Tunachokifanya ni kuhakikisha tunatengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Ki-Mungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Tumepata kibali na ni kibali cha kipekee kabisa kwanza kuingia mwaka 2024. Tunafahamu sio jambo dogo, haikuwa rahisi. Kuna wengi ambao tumewaacha mwaka jana, wengi ambao hatujavuka nao, na wengine ni marafiki zetu, wengine ni ndugu zetu kabisa, wengine ni wafanyakazi wenzetu, wafanya biashara wenzetu, lakini hawajaweza kuvuka. Mimi na wewe ni neema ya kipekee, tunamshukuru Mungu. Sio kwamba tunastahili sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu huenda bado lipo kusudi ndani yako, kusudi la Mungu ambalo unatakiwa ulitimize. Kwa hiyo haujaachwa kwa bahati mbaya. Yaani usije ukaishi mwaka huu kama ulivyoishi mwaka jana. Hiki ndo kitu ambacho tunapaswa kukizingatia sana. Maisha yako ya 2024 yawe tofauti na ya maisha ya mwaka 2023. Vile ambavyo uliishi mwaka jana iwe tofauti kabisa na vile ambavyo utaishi mwaka huu. Na kuna maelekezo mengi sana ambayo Roho Mtakatifu ameyaachilia hasa kwenye madhabahu yake takatifu ya Siri za Biblia, na ni maelekezo ambayo tutahakikisha tunatembea nayo kuanzia mwezi huu wote, lakini Roho Mtakatifu akitupa kibali basi tutaendelea nayo kwa sababu ni vitu vya muhimu sana, ni vitu vya muhimu sana. Na tutakuwa tunapita kwenye ratiba zetu za ibada pamoja na maombi, na ratiba zetu ziko vile vile. Saa 5 kamili za usiku kwa masaa ya Afrika Mashariki tunakuwa live kupitia YouTube channel yetu, lakini pia zaidi sana saa 11 asubuhi tunakuwa kwenye maombi ya asubuhi pamoja na neno la asubuhi. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini usiku na kwa nini asubuhi? Kabla sijaingia kukupa maelekezo mengine, nataka nikwambie tunaingia kwenye maombi na ibada ya usiku kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, tunamshukuru Mungu kwa sababu ametusaidia ulinzi wake kuanzia asubuhi mpaka nyakati hizo za usiku. Lakini pia sababu ya pili, tunaingia kwenye maombi ya usiku kwa sababu kuna lango la kubadilishwa siku. Yaani tunatoka leo tunaingia kesho. Hayo mabadiliko huwa yanafanyika usiku kutoka saa 5 kuingia saa 6. Manake ile saa 6 inapoanza tu dakika ya kwanza, manake tumeingia katika siku mpya, hata tarehe inabadilika na majira yanabadilika pia. Kwa hiyo hatuwezi tukaingia kienyeji kwenye lango la siku. Kati ya vitu ambavyo wanadamu wengi wamekuwa na feli ni kushindwa kuliwahi lango la jambo fulani, labda lango la mwaka, lango la siku, lango la eneo lolote. Neno la Mungu linasema nimekufungulia mlango mkubwa na wa kufaa sana, lakini wapo wengi wa kupingao. Manake ni it's a matter of you kuwahi, unaelewa, katika ulimwengu wa roho, kuwahi, kuteka, kumiliki, kutawala na kuongoza na kutiisha pia. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia sana. Maombi ya usiku sio maombi ya kuchukulia kawaida, kwa sababu yana sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, tunamshukuru Mungu kwa sababu ametulinda, lakini sababu ya pili, tunalikamata lango la siku mpya ambayo inaanza mapema kabisa saa 6 na dakika 1 usiku. Lakini pia kwenye swala la maombi ya asubuhi saa 11, kwa nini tunaanzisha kwenye madhabahu hapa? Ni kwa sababu tunataka tuikamate siku sasa. Yaani kuna maneno ambayo tutakuwa tunakiri. Unajua Biblia imeeleza sana kwenye msingi wa kukiri ya kwamba kile ambacho unakitamka ndo kile kitakuwa kwako. Manake kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Mimi sijui, watu wengi sana tumekuwa tunafeli kwa sababu ya ukiri wako. Yaani unasema da aise, leo afadhali ya jana, leo afadhali. Manake sasa kuna nguvu za adui ambazo zinakamata lile neno lako na zinaenda kufanywa kazi, na mwisho wa siku utajikuta ni kweli kabisa leo inakuwa afadhali ya jana. Lakini inategemea na ukiri wako. Kama Biblia imesema ya kwamba utakula matunda ya kinywa chako, manake it depends on how you speak and what you speak. Kitu gani ambacho unakiongea na unakiongeaje. Sasa ukitamka mema, ukitamka baraka, haijalishi unaona nini, lakini mambo yanaanzia rohoni, manake ndio kitu ambacho utakivuna. Kwa hiyo asubuhi pia tutapata maelekezo mengi sana ambayo yatatusaidia katika kukiri. Unaitamkiaje siku yako mpya? Unaitamkiaje Jumatatu? Unaitamkiaje Jumanne? Unaitamkiaje Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili? Siku zote unazitamkiaje? Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana ambacho tunapaswa kukizingatia. Mungu ni mwaminifu, ameachilia maelekezo yake hayo kupitia Roho Mtakatifu. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka nikisisitize kwenye ratiba za ibada pamoja na maombi na mafundisho ya neno la Mungu kwa ujumla ni kwenye eneo la ulimwengu wa kiroho. Unajua kila kitu kwenye maisha yetu kinaanzia rohoni. Kinaanzia rohoni. Yaani there is no way tukaendelea kufundishana vitu vingine tu vingi na tukavitilia mkazo, halafu tukaacha kuchimba kidogo kuhusiana na mambo ya kiroho katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu uharibifu ambao unauona sasa hivi kwenye maisha ya mtu au labda kwenye maisha yako ulianzia rohoni. Maanake kuna mtu alienda kuoperate katika ulimwengu wa roho ambao ndio ulimwengu wa giza, kwa sababu kuna ulimwengu wa aina mbili, kuna ulimwengu wa giza Na ulimwengu wa roho aina mbili, ulimwengu wa giza pamoja na ulimwengu wa nuru, unaelewa? Sasa uharibifu mwingi unaanzia rohoni. Kuna mtu ameenda kufanya kazi zake katika ulimwengu wa roho ambao ni wa giza, na mwisho wa siku matokeo yanaanza kuonekana. Sasa hata vitu vizuri pia vinaanzia rohoni, mambo ya kimungu yanaanzia rohoni. Kwa hiyo nitahakikisha na kufundisha kwa msaada wa Roho Mtakatifu namna ambavyo utajitambua wewe ni nani katika ulimwengu wa roho, lakini pia ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya rohoni ili uweze kufanikiwa kimwili. Who are you in spirit? Wewe ni nani? Kwa sababu wewe pia umeanzia rohoni. Asante, naona Roho Mtakatifu kuna vitu anaviachilia. Unajua, kama ni msomaji wa Biblia, ukipata nafasi ya kuangalia kitabu cha Mwanzo pale, utaona kama kuna uumbaji wa aina mbili, kitu ambacho kinaweza kikakupa complication, kikakuchanganya kidogo. Kuna kwenye Mwanzo ya kwanza anasema Mungu alimuumba mtu akamfanya, lakini pia kwenye Mwanzo mbili pia anazungumza kumuumba mtu. Sasa unajiuliza kwenye Mwanzo moja alimuumba nani na kwenye Mwanzo mbili alimuumba nani? Ni vitu ambavyo vinaweza vikakuchanganya. Sasa nitakusaidia kiundani kabisa. Maanake kwenye Mwanzo ya kwanza Mungu alimuumba mtu in spirit. In spirit. Sasa tutakuja kugo deeper. Alimuumba in spirit, alafu kwenye Mwanzo inayofuata ndo akaja akampa uhalisia. Kwa kila kitu kwenye maisha yetu kinaanzia rohoni. Hata wewe unayenisikiliza sasa hivi umeanzia rohoni. Asili yako kabisa kabisa, your inner, asili yako ni rohoni. Kwa hiyo nitahakikisha kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunapita kwenye maelekezo hayo ya kiroho ili tuweze kupata msaada wa kimungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ambaye tunamuomba siku zote ni roho. Biblia inatuambia hivyo kwenye Yohana, nadhani Yohana 4:21. Anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Manake ni kitu ambacho ni lazima tukizingatie hapo. Kwa hiyo tutahakikisha tunapita kwenye maeneo mengi sana ya ulimwengu wa kiroho, na sisi ni kina nani, maisha yetu katika ulimwengu wa roho, macho yako ya rohoni yakoje, masikio yako ya rohoni yakoje, ufahamu wako wa kiroho, kwa sababu kubwa moja. Anavyozungumza anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Manake ile sentensi ama lile neno linalosema kama vile roho yako ifanikiwavyo, manake kinachoanza kufanikiwa ni roho, alafu ndo inakuja kufanikiwa kwenye mambo yako mengine. Kwa hiyo sasa msingi wa mafanikio yetu upo rohoni. Sasa bad news ni kwamba watu wako busy, wameachana na mambo ya kiroho, wako busy kutafuta maisha, kutafuta utajiri, kutafuta mafanikio, na wanayatafuta kimwili. Na ndo hawa ambao mwisho wa siku wanaanza kutafuta plan B za waganga wa kienyeji, kuingia kwenye mikataba mbalimbali ya kuzimu na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu waliacha ulimwengu wa roho ambao ni wa nuru, ambao ni wa Mungu, na wakajikuta wanaanza kukimbizana na vitu vingine. Mafanikio halisi ya kimungu yapo rohoni. Ukianza kuyatafuta kimwili yatakuwa yanakukimbia kwa sababu wewe haupo rohoni. Sijui kama umeelewa hii sentensi. Kwa sababu mafanikio yapo kiroho na wewe haupo kiroho. Kwa hiyo unapokuwa unayakimbiza ama kuyatafuta mafanikio, na yenyewe yanakuwa yanakimbia, yanakupisha, hayakutaki kwa sababu haupo rohoni. Lakini wale watu ambao wako rohoni, hata mafanikio huwa ni rahisi sana kuwafuata. Yaani unajikuta uko rohoni, kuna vitu vinaendelea kiroho na mafanikio yanakuwa yanakujia wewe, kwa sababu swala la mtu wa Mungu kufanikiwa ni haki yake, ni haki yake. Anasema kubariki nitakubariki, kukufanikisha nitakufanikisha. Maanake hiki ni kitu ambacho haupaswi kuconcentrate nacho, kuomba sana, kuhangaika sana, hapana. Sasa sisemi kwamba usiombe kwa habari ya mahitaji yako, lakini anasema mimi ndo naishughulikia kesho yako. Usisumbukie ya kesho kwamba utakula nini. Maanake kuomba sawa kwa habari ya mahitaji yako, hata Biblia inasema ombeni, kuomba ni sawa, lakini kitendo sasa cha wakati mwingine unapoteza mpaka mahusiano yako na Mungu kwa sababu uko una struggle sana, yani ni kama umechanganyikiwa sana na maisha. Anasema msijisumbue kwa neno lolote. Wakati unajikuta umechanganyikiwa sana, kazi endelea kufanya, biashara endelea kufanya, mikakati mbalimbali ya maisha, uwekezaji endelea kufanya, lakini hakikisha Mungu ni namba moja. Hakikisha maisha yako ya kiroho yanakuwa yameinuka sana. Hasa hivi vitu nitaendelea kuvifundisha ndani ya mwezi huu, lakini pia kwa kipindi chote ambacho Roho Mtakatifu atatupa nafasi ndani ya mwaka huu mzuri kabisa, mwaka wa kuteka nyara, mwaka wa mafanikio, mwaka wa kuongezeka, mwaka wa kustawi na kuchanua, na mwaka wa kuona matendo makuu ya Mungu. Ni lazima to go deeper, kwa sababu vitu vyote hivi ambavyo Mungu ameachilia kama ahadi hauwezi kuvipata ukiwa nje kiroho, usipokuwa ndani kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu unapokuwa ndani kwenye ulimwengu wa roho ndo kuna vitu Roho Mtakatifu anaanza kukufunulia. Roho Mtakatifu anaanza kukufunulia kwamba usiwekeze hapa, wekeza hapa. Biashara hii hautafanikiwa, tufanye biashara hii, hiki usipite, hii ajira hii ikatae, itakuja kukutesa baadaye, itakusumbua, nenda hapa. Sasa vitu vingi tumekuwa tukienda kwa akili zetu, na ndio maana unajikuta tunafeli sana. Unafanya kazi miaka miwili mitatu, kampuni inakutema, inakukataa, sijui inapunguza watu, unaona punguzwa. Sasa sio mpango wa Mungu, najua wewe kupunguzwa, unaelewa, lakini ni mwanzo tu haukupata maelekezo ya Roho Mtakatifu ni kitu gani ufanye. Na kwa Ujumla sasa tutakapokuwa tunajifunza haya yote, ndio utajikuta moja kwa moja unaanza kuelekea katika kulijua kusudi lako, to know your purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haupo duniani kuzurura. Mungu amekuleta kwa makusudi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Haukuwepo duniani wewe, haukuwepo duniani. Mungu akafanya mipango yake na ratiba zake ukawepo duniani. Na baada ya hapo tena kumbuka, hautakuwepo tena duniani, utaondoka. Unaelewa ninachokizungumza? Sasa kama umeletwa na Mungu hapa duniani, manake there is a purpose, kuna kitu ambacho ni lazima ukifanye. Manake una limited time, una muda wako maalum wa wewe kuwa hapa duniani. Na huo muda sasa ndo una determine kile ambacho unakifanya, lile kusudi ambalo umepewa. Kwa hiyo ukija tu na ukawa unazurura zurura, haujui ni kitu gani unakifanya, ni hasara hata kwa Mungu. Ni hasara hata kwa Mungu. Na watu wengi sana kwa bahati mbaya hawayajui makusudi yao. Kwa hiyo kwa kujiunga nasi kwenye madhabahu ya Siri za Biblia na ratiba zote za ibada ambazo tutakuwa tunazifanya saa 5 usiku mpaka saa 6 na kuendelea, pamoja na maombi ya deep sana, lakini pia maombi ya asubuhi saa 11 kwa masaa ya Afrika Mashariki. Kuna namna Roho Mtakatifu nitaendelea kuomba kwa ajili yako ili aanze sasa kulifunua kusudi la Mungu ndani ya maisha yako ni nini. Kwa nini upo duniani? Upo duniani kufanya nini? Kwa nini ulikuja duniani? Unafanya nini hapa duniani? Na iko unachokifanya ni kusudi la Mungu ambalo amelitaka wewe ulifanye? Hiyo kazi unaifanya ni kusudi la Mungu? Hiyo biashara ni kusudi la Mungu? Vitu vingi sana tunafeli, tunashindwa kufanikiwa, tunaona tumelogwa, tunaona kama sijui watu hawatupendi, watu wanatutenga, lakini ukweli ni kwamba hauliishi kusudi la Mungu. Ukiliishi kusudi la Mungu, everything is possible. Hata vitu vyote unavyovihitaji utavipata ndani ya kusudi la Mungu. Hauwezi ukastruggle kutafuta vitu, kwa sababu kama Mungu amekuchorea njia A ya kupita, halafu wewe unapita njia B, maana yake usitegemee vile vitu ambavyo vimewekwa na Mungu njia A vitakupata ama utavipata. It is impossible, utavipata. Lakini ukipita njia ambayo Mungu amekutengenezea, kila mtu ana njia yake. Ukipita kwenye njia A labda ambayo ndo Mungu amekutengenezea wewe, maana yake the more you going, vile ambavyo unazidi kwenda, ndo utakutana na ndoa kama ulikuwa hauna ndoa, ndo utakutana na gari, sijui ndo utakutana na nyumba, ndo utakutana na mali, utakutana na nini. Lakini kumbuka ndo step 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 unaendelea kuliishi kusudi la Mungu. Sijui kama kuna mtu kanielewa. Naomba nikutakie wakati mwema. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Na kama hauja subscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo ili masomo haya tunapokuwa tunayaachilia kila siku, hakuna siku itavuka. Kila siku tunapokuwa tunayaachilia haya masomo, basi huo unayapata direct kabisa. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe, lakini pia uka turn on notification hapo, ili tunapoweka basi unakuwa unapata kikengele ama kiujumbe ambacho kinakwambia bwana, kuna habari ya ulimwengu wa roho wa Mungu imeachiliwa kwenye madhabahu ya Siri za Biblia. Utunzwe na Bwana Yesu na nikutakia wakati mwema. Kwa mawasiliano zaidi ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Unaweza ukapiga simu hata tusipopokea kwa wakati. Sometimes tunakuwa na majukumu mengi, watu ni wengi tunawahudumia, basi tuma hata message. Ukweli ni kwamba tunakutana na message yako na hatutakaa kimya. Kuna namna tutakujibu ama tutakurudia sisi kwa kukupigia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kumbuka upo kwenye madhabahu hii kwa wakati maalum. Mungu anakutaka ujifunze kitu hapa. Kwa hiyo usiwe tu hapa kwa kucheza cheza na kujisikia tu upo kikawaida. Hapana. Kaa mkao wa kiroho, kwa sababu lipo jambo la kiroho ambalo unataka ulipate, especially kwa mwaka 2024. Shalom mtu wa Mungu, na Mungu akubariki sana.
Unanilinda nyakati za shida na matatizo, wewe hunishindia, hunihifadhi nisiangamie, nikutumikie wewe wa thamani.